Yetu. Na sasa nikukaribishe kwa ajili ya kipindi hiki, naomba tuombe. Mungu uliye mwema na mwaminifu, ninakushukuru na kukutukuza kwa uweza na nguvu zako. Uhimidiwe na utukuzwe, mfalme wa wafalme. Ni wewe Mungu uliye mkuu, ni wewe Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Bwana umeendelea kututendea. Ninanyenyekea mbele zako nikiomba neema yako na nguvu zako zikazidi kuwa pamoja nasi. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya wapendwa hawa na watoto wako hawa, e Bwana, wa kike na wa kiume. E Bwana, naomba toba na rehema, naomba damu yako Yesu Kristo itutakase, itusafishe, ukatutengeneze kwa upya e Bwana. Tupo kama chombo kikiwa mikononi mwa mfinyanzi, nasi tupo mikononi mwako, wewe uliye mfinyanzi wetu. Tutengeneze tena kwa upya e Bwana. Ninasogeza kila nafsi inayoungana nasi na isiyoungana nasi. Wapo ambao kwa imani kabisa wameshika nguo za ndugu zao. Wapo ambao wengine ndugu zao ni wagonjwa, wengine ndugu zao wapo katika vifungo mbalimbali, wengine ndugu zao wamekamatwa na ulevi, wengine ndugu zao wana magonjwa. E Bwana, naomba nguvu yako iende sasa, naomba uweza na mamlaka zako zikashuke mahali pale walipo, nasi mahali hapa e Bwana tuhudumie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Walio wagonjwa e Bwana, na wasogeza mikononi mwako, ambaye miguu inawaka moto, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikazime ule moto wa kipepo, ikazime ule moto kwenye miguu yake, na huo mwili ambao unauma, huo mgongo ambao unauma, ninaachilia nguvu za Bwana, ninaachilia uweza na mamlaka zako e Bwana, zipite sasa kwenye huo mgongo, zipite sasa kwenye huo mgongo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo ninakemea nguvu za giza, ninakemea magonjwa na roho chafu zilizokaa mahali hapo, huo uvuli wa mauti, huo uvuli wa magonjwa, huo uvuli wa laana, na uondosha mahali hapo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Huo uvuli wa mikosi, huo uvuli ambao umeua biashara, na uondosha katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu zako, ninaachilia uweza wako, ninaachilia mkono wako e Bwana juu ya watu hao e Bwana. Tazama huyo ambaye uchungu unakuja unapotea, na urejesha, na urejesha huo uvuli unaozuia huo uchungu aliyeko reba, ninauondosha huo uvuli sasa, ninauondoa huo uvuli sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Huyo aliyekamatwa na homa, naikemea hiyo roho ya homa, naikemea hiyo roho ya homa ndani yake, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia nguvu za Bwana, naachilia uweza na mamlaka zako e Bwana, jidhihirishe mahali hapo e Bwana, jidhihirishe mahali hapo e Bwana. Ninaomba neema yako na uzima, afya na baraka zikashuke katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa, kwa ajili ya wasikilizaji hawa, kwa ajili ya ndugu hawa, katika jina la Yesu Kristo. Nasogeza taifa hili e Bwana mikononi mwako, na usogeza mkoa huu mikononi mwako, nasogeza kijiji hiki mikononi mwako, nasogeza mtaa huu mikononi mwako, naisogeza dayosisi hii mikononi mwako, na usogeza usharika huu mikononi mwako, naisogeza madhabahu hii mikononi mwako, nasogeza siku hii mikononi mwako, katika jina la Yesu Kristo. Kila aina mabaya yaliyokusudiwa na yafuta na kuyaondoa, kila aina mawe na majeneza yaliyowekwa juu ya watu hawa ninayaondosha na kuamuru sasa, toka katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako, uweza na mamlaka zako. Naita uwepo wako mahali hapo, naita mamlaka yako mahali hapo, naita nguvu zako mahali hapo, naita damu ya Yesu Kristo ikafute na kuondoa kila aina nguvu za giza, kila aina magano, kila aina roho chafu, kila aina manuizo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba umponye mtu huyu, naomba umguse, na wasogeza watoto hawa e Bwana, na wasogeza wanafunzi hawa, na waweka mikononi mwako e Bwana, wanafunzi hawa na waachilia mikononi mwako e Bwana, wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha nne, na waweka mikononi mwako e Bwana, wakiwepo akina Mary, wakiwepo akina Happy, wakiwepo na majina yao yote e Bwana, watoto wa kike na wa kiume ninawasogeza mikononi mwako. Wapo wanaojiandaa na mitihani ya kidato cha pili, na waleta mikononi mwako e Bwana. Wapo wanaojiandaa Na mitihani ya kidato ya darasa la 7, e Bwana, nawaweka mikononi mwako. Wapo wanaojiandaa na mitihani ya darasa la 4, nawaweka mikononi mwako, na wale wanafunzi wote nawasogeza mikononi mwako. Wapo wanaoingia kidato cha 6, e Bwana, naomba neema yako ikazidi kuwa pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Nasogeza mipango mbalimbali inayoendelea mahali popote pale, naachilia damu yako Yesu Kristo, naachilia nguvu zako, uweza na mamlaka zako e Bwana. Katawale kipindi hiki watoto wako wanapojiandaa na kipindi cha sensa, e Bwana, nawachilia mikononi mwako. Taifa hili naliweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo antai, katika jina la Yesu Kristo antai. Bwana katawale. Tunakemea roho ya uharibifu wa sensa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikaendelea kujidhihirisha na kuonekanika tena kwa nguvu zako na uweza wako na mamlaka zako. Tunawasogeza watoto hawa, tunasogeza taifa hili wakati kanisa linapoendelea kujiandaa na mkutano mkuu. Baba, naweka mikononi mwako mipango yote, namweka mwenyekiti wa mkutano huo, namweka mikononi mwako, naweka kila aina wajumbe mikononi mwako kwa damu ya Yesu Kristo, wajumbe zaidi ya 500 nawachilia mikononi mwako Bwana, naendelea kuachilia mipango mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante kwa wema wako na fadhili zako, sifa na utukufu ni zako. Amen. Basi mpendwa mwana wa Mungu, nikukaribisha sasa. Tunaendelea na kichwa kinachosema inuka usiogope wala usifadhaike. Inuka usiogope wala usifadhaike. Unaweza ukamwambia jirani yako, unaweza ukamwambia ndugu yako kwamba ainuke asiogope na wala asifadhaike. Ainuke asiogope na wala asifadhaike. Kitabu kile cha Marko Mtakatifu, Injili ya Marko Mtakatifu, mlango ule wa 10, mlango ule wa 10, mstari ule wa 49, mstari ule wa 49. Anasema hivi: Yesu akasimama akasema, mwite. Wale wanafunzi wake wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Inuka, anakuita. Nilitaka uangalie kila kitu ambacho wanafunzi walipotumwa wakamwambia inuka, anakuita. Na mimi nimetumwa kwako leo nikwambie inuka, Bwana anakuita, na wala usiogope na wala usifadhaike. Inuka juu ya magonjwa ambayo yamekutesa, usifadhaike. Juu ya adui zako usifadhaike. Juu ya tabu zako usifadhaike. Juu ya shida ulio nayo usifadhaike. Juu ya changamoto unazopitia usifadhaike. Juu ya mapito hayo usifadhaike. Juu ya kuachwa kwako usifadhaike. Nisikilize mpendwa, yupo yule mama ambaye aliteswa na ugonjwa kwa muda wa miaka mingi, zaidi ya miaka 30, akiwa anateswa, akiwa ameparalaizi, akiwa hawezi kufanya jambo lolote lile. Lakini Bwana alipofika alimwambia, mama inuka. Akainuka, mara akawa mzima, mara akawa mzima. Hata mimi leo nimetumwa kwako nikwambie, nimetumwa juu ya biashara yako, nimetumwa juu ya kazi yako, nimetumwa juu ya imani yako, nimetumwa juu ya maisha yako, nimetumwa juu ya ndoa yako, nimetumwa juu ya uzee wako, nimetumwa juu ya maisha yako, nimetumwa juu ya changamoto zako, nimetumwa kwenye kila aina ya mambo ambayo unayapitia, kwamba Bwana amesema yainuke hayo mambo, yainuke hayo maisha, uinuke tena. Inuka wala usiogope. Usiogope akina baba, usiogope viongozi wako, usiogope hao ndugu zako. Inuka, Bwana anakuita. Inuka kwenye biashara yako, inuka kwenye kazi yako, inuka kwenye ndoa yako, inuka kwenye afya yako, inuka kwenye maisha yako. Bwana anasema inuka. Pamoja na kwamba wamekusema, Bwana anasema inuka. Pamoja na kusema wamekukatia tamaa, Bwana anasema inuka. Pamoja na kusema walivyokusema, Bwana hajakukatia tamaa. Bado Bwana anasema inuka, pamoja na changamoto ulizonazo. Bartimayo, pamoja na ukipofu alioko nao, pamoja na kusemwa, pamoja na kudharaulika, pamoja na kushambuliwa, pamoja na kunenwa, pamoja na kutelekezwa, Bwana alipopita akamwambia inuka. Nataka niseme na watu wachache Nataka niseme na wewe mwenye kansa. Nataka niseme na wewe mwenye typhoid. Nataka niseme na wewe mwenye kisukari. Nataka niseme na wewe mwenye TB, mwenye pressure. Nataka niseme na wewe mwenye homa. Nataka niseme na wewe mlemavu. Nataka niseme na wewe mama ambaye mume wako amekukatia tamaa. Nataka niseme na hiyo familia. Bwana anasema inuka. Oh, biashara yako inuke, usikatie tamaa. Kazi yako inuke hapo ilipo. Kuinuka ni hali ya kuachana na mambo yasiyofaa na kuelekea mambo yanayofaa. Kuachana na mambo yasiyofaa na kuelekea mambo yanayofaa. Mfano, unaachana na ugonjwa, unainuka, unaachana na ugonjwa. Unainuka kama Bartimayo alivyoachana na ulemavu. Maana baada ya kuinuka aliachana na hali ya ukipofu akawa mzima. Hata wewe inuka leo kwa jina la Bwana. Inuka leo kwa damu ya Yesu. Inuka leo kwa jina la Yesu. Katikati ya maadui zako, katikati ya udhaifu wako, katikati ya changamoto ulizo nazo, ninakuita inuka. Usikate tamaa. Inuka pamoja na maisha yalivyo magumu. Bwana anasema inuka, wala usikate tamaa, wala usifadhaike. Yawezekana umekata tamaa kwenye elimu, yawezekana umekata tamaa kwenye ndoa, yawezekana umekata tamaa kwenye kuzaa, yawezekana una miaka na sasa, dada yangu au mama yangu, yawezekana una mwaka wa 50. Alikwepo Sara, alikata tamaa katika miaka 80, lakini Bwana alimwambia Sara, inuka, utazaa mtoto. Hata wewe lipo neno lako. Cha msingi ng'ang'ana na Bwana, cha msingi weka imani yako kwa Bwana, cha msingi mtegemee Bwana, cha msingi weka tegemeo lako kwa Bwana, weka tumaini lako kwa Bwana, mlilie, mlingane Bwana, jiapatanishe na Bwana. Usiache kumtumikia, usiache kumpa sadaka yako Bwana, usiache kumwadhimisha Bwana. Bwana atafanya zaidi ya kufanya, maana yeye ni mfanya mambo yasiyowezekana kwa watu wengine. Yeye ni Bwana wa mabwana. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kipindi kilichopita tulikuwa na mambo kadhaa. Natamani ningekufundisha kwa dakika kadhaa hizi kwamba kipindi kilichopita tulifika kwenye hatua ya kwamba sawa unatakiwa kuinuka, sawa unatamani kuinuka, sawa unapenda ungeinuka. Wengi tunapenda tungeinuka, lakini yapo mambo ambayo yanazuia kuinuka kwako. Vipo vitu ambavyo, zipo changamoto ambazo zinafanya watu wengi wasiinuke, zinafanya watu wengi wabaki vile vile walivyo. Hizo changamoto nikakwambia, jambo la kwanza linalofanya watu wengi wasiinuke, jambo linalozuia maisha ya wengi yasiinuke, vitu vya wengi visinuke, ndoto za wengi zisinuke, nyakati za wengi zisinuke. Jambo la kwanza nilikwambia ni uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ndio ambao unawazuia watu wengi wasinuke. Nikakwambia jambo la pili ni jeneza lililobeba maisha yako, lililobeba biashara yako, lililobeba ndoto zako, lililobeba mahitaji yako. Lipo jeneza ambalo limebeba mume wako, limebeba watoto wako, limebeba hatima zako, limebeba changamoto zako. Lipo jeneza ambalo watu wameweka ndoto zako kwenye jeneza. Nawaambia lazima uliondoe hilo jeneza, lazima uondoe ule uvuli. Ukiondoa uvuli utainuka, utainuka kiwepesi, utainuka kiwepesi. Nikakwambia yule kijana kwenye lango la mji wa Naini alipokuwa amekufa, watu walitamani, yule mama anatamani mtoto wake angeinuka, anatamani kwa sababu alikuwa mtoto wa pekee. Yawezekana biashara yako ni ya pekee, yawezekana maisha yako ni ya pekee, yawezekana ndoa yako ni ya pekee, yawezekana kazi yako ni ya pekee, yawezekana umri wako ni wa pekee, yawezekana vitu vyako ni vya pekee. Kama yule mama, yule mama hakuweza kumuinua kijana wake, Lakini Yesu akaligusa lile jeneza, yani akaliondoa lile jeneza, na ndipo akamwambia kijana, inuka. Na kijana akainuka baada ya kuligusa lile jeneza. Hata wewe ukigusa, ukiliondoa hilo jeneza, ndipo utainuka, ndipo maisha yako yatainuka, ndipo kazi yako itainuka, ndipo changamoto zako zitainuka. Lakini nikakwambia jambo la tatu kwamba ni mawe waliokuwekea, mawe ya kipepo au mawe ya adui zako waliokuwekea. Hayo mawe ndiyo yanayozuia. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro akawaambia, liondoeni hili jiwe, waondoeni hawa Mafarisayo. Mawe yanaweza kawa ni wanadamu, mawe yanaweza ukawa ni uchawi, mawe yanaweza ukawa ni ushirikina, mawe yanaweza ukawa ni ugonjwa. Hauwezi ukainuka kama bado una ugonjwa. Lazima uondolewe huo ugonjwa ili upate kuinuliwa, na ndipo utakapoinuka. Na leo nikusogeze kwenye pointi yetu ya nne. Pointi ya nne inasema hivi: tabia mbaya ya mtu inaweza kumzuia asiinuke. Tabia mbaya ya mtu ni kizuizi cha yeye kuinuka. Tabia mbaya, tabia ni maisha ya mtu anayoyaishi, anavyoishi nayo yale maisha. Tabia ni matendo maovu ambayo mtu anayafanya. Matendo ambayo mtu anayafanya ndiyo yaliyobeba kitu kinachoitwa tabia. Tabia ya mtu tunaiona kwenye maisha yake au kwenye matendo yake. Hata ungeficheje, tabia haifichiki. Matendo ya mtu, ongea ya mtu, zungumza yake, tutagundua. Kwa anasema ya kwamba tabia ni maisha au matendo ambayo mtu anayafanya. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 mstari ule wa 7. Kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 7 anasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde, walakini yapasa uishinde ili upate kuinuka. Anazungumza na Kaini, anamwambia Kaini, tabia yako imefanya wewe usinuke. Tabia ya uchoyo wako, tabia yako imefanya wewe usikubalike. Ambacho kilimfanya Kaini sadaka yake na yeye asikubalike mbele za Mungu ni tabia yake. Sio kwamba sadaka yake ilikuwa mbaya, ni tabia yake ndio iliyomfanya Kaini. Nikugundulishe kitu kidogo sana, kwa sababu sadaka yako unaweza ukawa nayo hapo ulipo. Unaweza ukawa na sadaka shilingi 1000, shilingi 500 ikakubalika. Kwani ni kwa sababu ya tabia zako. Na ndio maana hata Yesu alipowalinganisha wale watu makundi mawili, yule mwanamke mjane aliyetoa senti moja na wale waliotoa fedha nyingi, akasema huyu aliyetoa hii senti ndogo kuliko hawa, sadaka yake imekubalika sana kuliko waliotoa vingi. Kwani ni tabia ya yule mama ilikuwa njema na ndiyo iliyomwinua mbele za Yesu. Lakini tabia za wale jamaa zilikuwa mbaya. Hata wewe kwenye ugonjwa wako, tabia yako ndo ambayo inaponya ugonjwa wako. Tabia yako ndo ambayo inatesa maisha yako. Hata tungekuombeaje, na sisi hatukati tamaa kukuombea, tutaendelea kukuombea. Lakini cha msingi, ili upate uponyaji ulio mzuri, tabia yako. Uwe mfanyakazi, tabia yako. Uwe hausigeri, tabia yako. Uwe ni bosi, tabia yako. Tabia yako. Kaini anaambiwa Hutapata kibali. Wewe ambaye umewachukia wafanyakazi wenzako, wewe ambaye unawachukia ndugu zako, tabia yako ndo ambayo inakufanya watu wakupende au wasikupende. Tabia. Kaini anaambiwa, je, ukitenda vyema? Kwa maana tabia yake ilikuwa mbaya. Yawezekana ni mchungaji, una tabia ya ovyo, nakwambia hutapata kibali. Utawachukia tu wao, utawachukia bure, utawachukia. We mhubiri mwenzangu nisikilize, yawezekana mwinjilisti mwenzangu, unawachukia wenzako, ni tabia yako mbaya ndo ambayo inakufanya usipate kibali mbele za watu. Tabia yako mbaya. Unaweza ukawa askofu, unaweza ukawa mchungaji, unaweza ukawa mkuu wa jimbo, unaweza ukawa mkurugenzi, unaweza ukawa RPC, IGP, unaweza ukawa RCO, unaweza ukawa na cheo chochote, unaweza ukawa rais, unaweza ukawa mbunge, unaweza ukawa waziri. Ukiwa na tabia ya ovyo hautapata kibali, hautainuka, utakuwa unafanya mambo ya ovyo. Hata mtangazaji akiwa na tabia ya ovyo hatapata kibali mbele za Bwana. Hata mkurugenzi wa redio, hata meneja, ukiwa na tabia ya ovyo hutapata kibali. Hata wewe unayenisikiliza ukiwa na tabia ya ovyo hutapata kibali. Tabia inazuia maisha ya watu wengi yasiinuke. Tabia yanazuia maisha ya watu wengi yasiinuke. Tabia ni vitu ambavyo vimekaa kwenye maisha ya watu. Anamwambia ukitenda vyema, yani ukiwa na tabia njema hutapata kibali, hutainuka. Hadi unaenda kuloga. Kwani ukiwa na tabia kauli nzuri hautafanya biashara? Ndio tafsiri yake. Baadhi ya tabia ambazo zipo kwa watu, mimi nitazisema tabia kama mbili, lakini zingine nitakutajia, alafu ziangalie maisha yako. Angalia tabia ya kwanza, inaitwa kiburi. Tabia ya kwanza ambayo watu wengi ni tabia mbaya, imewazuia watu wengi wasiinuke, ni tabia ya kiburi. Vijana wengi hatuwezi kuinuka kwa sababu ya kiburi tulicho nacho. Wazee wengi hatuwezi kuheshimika kwa sababu ya kiburi tulicho nacho. Viongozi wengi hatuwezi tukaheshimika. Tutalazimisha watu watupende, watu watuheshimu, lakini hatutakuwa tunaheshimika ile heshima ambayo mtu inatoka ndani mwake. Kwani ni kwa sababu ya kitu kinachoitwa kiburi. Mungu anasema huwapinga wenye kiburi, huwapa neema, yani huwainua wanyenyekevu. Kwa kiburi kinafanya maisha yako yasiinuke. Kwenye biashara ukiwa na kiburi, watu hawataipenda biashara yako, watu hawatakuja kwenye biashara yako, kwani ni kiburi chako. Kiburi ndicho ambacho kinafanya maisha yako yasiinuke. Ukisoma ule waraka wa kwanza wa Petro, mlango ule, waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5, ngoja nikusomee. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari ule wa 5. Na nakuombe uwe unaandika, kama unaandika, unaandika kwa spidi, kwa sababu tunatamani twende kwa spidi sana, tuna dakika chache. Mstari ule wa 5, kitabu kile cha waraka anasema, ile waraka wa 5, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 5b anasema, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Yaani hawezi, kwa maana anawapinga, anawazuia wasiinuke. Kila akifanya hiki anapingwa. Mwenye kiburi hatainuka kamwe. Mwenye kiburi, mwenye kiburi, kiburi ambacho unacho, kiburi kimekusababisha binti usiolewe, kiburi kimekusababisha kijana usioe, kiburi kimekufunga usizae, kiburi kimesababisha mauti kwenye maisha yako. Kiburi, kiburi. Angalia kile kitabu cha Mithali, kitabu kile cha Mithali mlango wa 16, Mithali 16 Ule mstari Mithali 16 ule mstari wa 18 anasemeje? Anasema hivi ule mstari wa 18, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kiburi kinatangulia, kinampeleka mtu kwenye maangamizo, kinampeleka mtu kwenye kuangamia. Mtu anaangamia kwa sababu ya kiburi chake. Wewe maisha yako yanaangamia kwa sababu ya kiburi chake. Angalia Mithali 8 mstari ule wa 13 anasemeje? Ule mstari wa 13 anasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia nakichukia. Kwa nini anakichukia? Kwa sababu havimpi nafasi ya kuinuka. Maisha yako yakiwa na kiburi, mpendwa, hautaweza kufanya jambo lolote. Anasema pia kwenye Injili ya Luka Mtakatifu ule mlango wa kwanza mstari wa 51, Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 51, anasema amewatawanya wote wenye kiburi walipotaka kuinuka, walipotaka kuinuliwa, aliwatawanya wote wenye kiburi. Kiburi kilifanya Babeli iharibike. Kiburi kimefanya maisha yako yateswe. Kiburi chako ndicho ambacho kimekamata changamoto ulizonazo. Kiburi chako ndicho ambacho kimefanya upite na ufike kwenye mateso hayo ulionayo. Kiburi chako, kiburi kimefanya mauti itokee kwenye familia yako. Ukiangalia kile kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili mlango wa 16, mlango wa 6 mstari wa 16, mlango wa 6 mstari wa 16, unamuona mtu mmoja anaitwa Mikaeli. Amefanya kiburi kwa mfalme. Alipofanya kiburi, angalia yaliyompata. Yaliyompata ni ule mstari wa 23, mauti ikaingia kwake. Angalia kile kitabu cha Timotheo pia. Angalia kile kitabu cha Timotheo. Timotheo wa pili mlango ule wa 3 mstari wa kwanza unaweza kusoma mpaka mstari karibia mstari wa 10 au mstari wa 9. Mimi nikusomee ule mstari wa 2 hadi wa 5, anasema hivi: maana watu watakuwa wenye kujipenda, ni wenye kiburi hawa, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, kama ambavyo wewe hauwatii wazazi wako, wenye wasiotaka suluhu, wasiopenda kusuluhishana, wasiopenda kuyamaliza mambo, wenye kuwekeleza mambo yasiyofaa. Kiburi. Tabia ya pili ni dharau. Dharau ndiyo ambayo watu wengi imewazuia wasiinuke. Dharau, dharau, tabia mbaya ni dharau. Dharau yako ndio ambayo imefanya maisha yako yawe hivyo yalivyo. Dharau yako ndio yamekufanya usiolewe. Dharau yako imefanya wewe usipate kibali. Dharau yako imefanya wateja wasije dukani kwako. Dharau yako, dharau hiyo, dharau ulio nayo. Kamwangalia yule mke wa Daudi, pamoja na kwamba ni mtoto wa mfalme, lakini alipomdharau Daudi hakupata mtoto. Hadi anakufa hana mtoto. Kwa nini? Kuna utasa unao kwa sababu ya dharau yako ndio uliokupelekea hivyo. Dharau yako imekufanya uwe na magonjwa. Mama, nisikilize, unawadharau watoto, unadharau ndugu zako, unadharau jamii, unawadharau watu, na ndio maana hauponi. Acha dharau, acha majivuno, acha kiburi. Sawa, ni mgonjwa, unaombewa, hauponi kwa sababu ya dharau zako, kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya majivuno yako, kwa sababu ya uchoyo wako, kwa sababu ya ubinafsi ulionao.
Ubinafsi ulionao, umekuwa mchoyo mpaka unajinyima hadi mwili wako. Umekuwa mchoyo mpaka yani wewe mwenyewe unajinyima hadi wewe. Kwani ni kiburi, dharau ndio ambayo wengi imezuia wasiinuke. Jambo la tano, na sijui kama nitalimaliza. Kama sitalimaliza, kipindi kinachofuata tutaendelea nalo. Jambo la tano. Jambo la tano ni agano. Agano ni mapatano au makubaliano kati ya pande mbili ambapo huonyesheana jambo fulani kwa kutekeleza mambo fulani. Agano ni makubaliano au mapatano. Na tunaposema agano ni jambo ambalo linakuwa ni mapatano au viapo ambavyo wanaapishana au watu kwamba kwa hiki utafanya hiki, nitafanya hiki. Fungua kile kitabu cha Yoshua mlango ule wa 6 mstari wa 26. Kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari ule wa 26. Kitabu cha Yoshua mlango wa 6 mstari wa 6, ambalo liko mahali hapo ndilo ambalo linapeleka maisha yako yaseme nini, liinuke au usiinuke. Na tunapozungumza agano, kwa sababu dakika zetu zimeisha, natamani tuombe hata kwa sekunde kadhaa tulizo nazo. Nataka nikutajie vitu vichache kwa haraka sana, kwamba maagano yapo katika sehemu kuu kama nne, kama sehemu kuu nne. Maagano yapo katika mahali panne au sehemu nne. Sio aina ya maagano, bali maagano yanafanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Agano kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa sehemu ya kwanza ni agano la Mungu na mwanadamu. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari wa 18, anasema hivi, ule mstari wa 18, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Kwa agano la kwanza, makubaliano ambayo mapatano, makubaliano ambayo yanafanyika ni agano kati ya Mungu na mwanadamu. Na ndio maana kwa Yoshua, Yoshua anawapiza watu, anafanya agano na watu mbele za Bwana. Anawaambia hakuna atakayeinua Yeriko tena, hakuna atakayeujenga mji huu, hakuna atakayeinua kijiji hiki, hakuna atakayejenga nyumba ya bati kwenye kijiji hiki, hakuna atakayefanya biashara kwenye familia hii, hakuna atakayefanya jambo hili mahali hapa, hakuna atakayeendeleza mambo fulani mahali hapa. Atakayefanya hivyo mauti iwe kwake. Swali nilo nalo, wazazi wako waliweka agano gani kwenye mji huo, kwenye eneo hilo, mahali hapo? Ni makubaliano gani yaliyowekwa? Na ndio maana kuna watu mnasumbuliwa na presha, kwa sababu mahali ulipokaa pana agano la presha. Mahali ulipozaliwa pana agano la kansa. Mahali ulipokwepo unapofanyia biashara pana agano la mauti, pana agano la uzinzi, pana agano la ukahaba, pana agano la talaka, pana agano la mitala, pana agano fulani lipo hapo. Na ndio maana yanatokea hayo. Sio kwamba wewe unapenda, ila agano lililowekwa mahali hapo ndio nalo linalofanya kazi hiyo. Agano, sehemu ya pili ya agano ni shetani na wanadamu. Agano linalofanyika ni la shetani na wanadamu, kwamba shetani naye anafanyaga agano na wanadamu. Sehemu ya tatu ni agano kati ya mtu na mtu, kama ambavyo mnapizanaga. Kwa kweli mimi kuanzia sasa sitaki kukuona, nikikuona hivi na hivi, maneno mengi.
Yale ni viapo mnawekeana, ni maagano mnaagana. Hautazaa, utaona, si hivi na hivi. Yale ni maagano yanayowekwa. Sehemu ya tatu, ya nne ni agano la vitu au kitu na mwanadamu. Na ndio maana angalia kijijini kwenu, na mlio wengi sana hatupo, sio wa mjini. Mjini pametukuta tu, tumetoka vijijini. Kuna wazee kufa kwao waliwaambia nenda mkakate mti fulani, na ndipo alipokufa. Aliwaambia katoe kitu fulani, na ndipo alipokufa. Aliwaambia nendeni mkatoe jiwe fulani. Pana wazee wapo hapo vijijini kwenu, hawawezi kufa bila kukata hiyo miti. Mi nakumbuka kijijini kwetu, mimi kwetu kule Tukuyu Mwakaleli, kwa wale ambao wametokea ule ukanda wataelewa. Pana mti mkubwa ulikuwepo sehemu moja tunaita Mpombo. Pana mti ule, biashara zilikuwa zinachanua mti ukichanua. Pana wazee walikuwa na maagano na ule mti. Ule mti ulipokatwa, pana wazee wengi wamekufa. Kwa nini? Walikuwa na maagano na ule mti. Pana watu walikuja kufanya survey, kufanya utafiti kwenye ule mti, walisema kuna gorofa imejengwa. Pana watu wameweka maagano kwenye miti au kwenye vitu vyovyote vile, aidha kwenye mawe. Kwa mfano mdogo, mnisamehe wenye kabila husika. Pana kabila wanaamini Mungu wao ni jiwe, Ngai. Jiwe, Mungu wao ni jiwe. Pana watu wanaabudu ng'ombe, sio kwamba wanapenda. Ni nini? Wameweka maagano wao na ng'ombe. Pana watu wanaabudu kondoo, pana watu wanaabudu nguruwe, mbuzi, kadhalika. Pana watu wanaabudu mjusi, pana watu hawataki kuua panya. Kwa nini? Kwa sababu